Inakuwaje dada?
Safi.
Mambo ni sawa?
Shwari kabisa.
Karibu tena kwenye mjengo wetu wa TWM.
Asante.
Asante sana. Cha kwanza hali yako ipo vipi? Tulisikia kwamba wewe mdhaifu sana siku hizi, shida nini?
Magonjwa magonjwa tu kidogo kidogo, si unajua tena mwili wa mwanadamu.
Kweli.
Ya, tumeumbwa kwa udongo. Ya.
Asante sana. Ulipitia changamoto gani kabla hujafika kwenye concert ya Surprise Music sasa hivi?
Sikumbuki kama kuna changamoto yoyote ila changamoto hazikosagi.
Ndio.
Zipo ndogo ndogo kama za kukosa uhuru wa kufanya zoezi. Ya.
Sasa hivi tunaona uhaba sana wa wana gospel hawaendi tena kama ilivyokuwa mwanzo, na sasa hivi tukiongea wana gospel mtu kabisa akizamilia kuongea kwamba wana gospel nataka nipige collaboration na mwana gospel mmoja, pale pale kabisa atakuja wewe Febby ndio utakuja kwanza pale ta, kwa sababu kwenye ile top 10 au top 1, top 2 yoyote ile ambayo tunaweza tukaichukua, wewe ni mmojawapo wana gospel wakubwa ambao wanahit, wakipiga wimbo mmoja tu unaenda sana. Hiyo hali kwanza, watu wanakuchukuliaje mtaani pia na wana gospel wenzako?
Unajua kila mmoja anakuchukulia kutokana na namna yake anavyokufikiria.
Ndio.
Kuna wale ambao wanakufikiria mazuri na kuna wale ambao wanakufikiria mabaya. So kila mmoja anakuchukulia kwa namna yake. Kwa hiyo siwezi kutafsiri sana kwa sababu mtu anaweza akajishobokesha anakupenda nini, lakini kumbe ndani ovyo. Na kuna mwingine unaweza ukahisi labda hakupendi, hakujali, lakini kumbe huku ndo support number one.
Yeah.
Yeah.
Kwa kuna wengine tu wanakujia kwenye maisha yako ili wao wafaidi.
Yeah, inawezekana. Wapo watu kama hao, vidudu watu.
Asante sana. Twende moja kwa moja kwenye point ya Surprise Music. Tumeona pale uliimba lakini hakuimba kama Febby. Watu wengi walisema kwamba mbona sister yupo kama vile amepoteza confidence fulani, hana vibe ni ile kitu ilitokana na nini pale?
Vibe ilikuwepo ya kutosha.
Ndio.
Ni vile tu labda wimbo wenyewe ulikuwa ni umepoa, ilikuwa ni acoustic tu ya kutulia. Yeah.
Kwa nini ukapenda sana kuimba live watu wengine wakusikie? Na tuliona wengine wote walifanya kupita pale wana connect kwanza wimbo wake, alafu anaimba anafutanisha wimbo kwa nyuma.
Kwa sababu zile nyimbo naziimba, wale watu wamenifahamu kupitia zile nyimbo.
Ndio.
Wanasikia, wanaziona mtandaoni kwa YouTube, wanafuatilia Febby. Lakini live kuna wengine hadi wanasema waimbaji wengi wanatetewa na studio. Wanaoshwa sauti sijui wanawekewa autotune, high zinakuwa nyingi. So ukiwa kwenye performance kama zile inatakiwa mtu unafanya live ili mtu sasa aone kweli huyu mtu studio anaendaga kufanya nini, kweli Febby ndo huyu, kweli ile sauti ninayosikiaga ndo hii.
Je, ni ya
Sasa nikiweka playback pale, si mtu ni kama vile ananisikiliza nyumbani kwake tu.
Ndio.
So inabidi unapiga live, mtu anakusikia live, anasikia ile kuna ladha fulani ya live.
Ndio.
Yeah.
Na vile vile kuna fununu ambazo Surprise, waimbaji wa Surprise walisema kwamba walijaribu kukuita kwenye mazoezi ili ufanye nao zoezi kwa pamoja, lakini hakufika. Kitu gani ambacho kilikuwa nakubana sana nyumbani?
Kiukweli hizo taarifa ni za uongo, yani nakanusha kabisa, ni za uongo. Sikumbuki kama kuna siku aliniita, ila inawezekana mimi ni mwanadamu, labda nimesahau, lakini sikumbuki kama waliwahi kuniita kwenye zoezi yao afu nikashindwa kwenda. Ya, ila nilipewa tu mwaliko nikaambiwa Febby kama Febby unaalikwa kama mwimbaji. Basi nikaitikia mwaliko na nikaenda kufanya kama mwimbaji. Yeah.
Asante sana. Nadhani Surprise Music mtakuwa mmejua sana hicho kitu. Hapa tuna dada yetu ambaye anaitwa Yvette na Naomi pia tulishawahi kuongelea kuhusiana na wewe. Tulipiga interview moja hapa na Naomi akasema kwamba wewe na yeye yani mlitokea pamoja tuseme, kama na sikumbuki zaidi sana, aliongea kipindi fulani vile alisema kwamba mimi na Febby tulitokea pamoja, lakini alianza mziki kabisa mwanzo ni mimi Naomi. Hiyo kauli vipi hapo?
Kiukweli Sijaelewa hiyo kauli ya kutokea pamoja. Labda unaweza kunifafanulia kidogo kutokea pamoja kivipi yani?
Namaanisha hivi, yeye alivyosema, alisema kwamba kimziki wewe na yeye mlitokea, mlianza mziki pamoja, lakini kuingia kabisa kwenye game ndani kiundani kama hivi wewe jinsi ambavyo ushakuwa na yeye, alisema kwamba yeye ndo alianza mbele yako, yani kupiga hit song, kupiga kila kitu, nyimbo nini, kujua studio ni wapi. Hiyo kauli vipi hiyo?
Unajua mi siwezi kufafanua hapo sana kwa sababu kuingia studio, ukisema kuingia studio kwa mara ya kwanza, sijui kujua mlango wa studio kidogo ni ngumu, kwa sababu tumefahamiana tu siku hizi kwenye mambo ya gospel gospel, ila huwezi kujua kwa yani nilianza kwenda studio nina umri gani au mwaka gani. So sijui kama nani alianza mbele kwenda studio, lakini kuingia kwenye gemu la gospel siwezi nikabisha. Inawezekana yeye alianza mbele, na kama ninavyojua nahisi yeye ndo alianza mbele, kwa sababu mi sijawa na muda sana, ni vile tu nilivyoanza Mungu akanibariki kidogo, hiyo hiyo kidogo nikajikuta mambo yanakuwa mazuri kidogo na hapa nilipofikia. Lakini kwa kuanza kabisa mimi mwenyewe nakubali yeye alianza
mbele, alianza kitambo. Kwa hiyo wewe umekubali na Aha, asante.
Yeah.
Kuna waimbaji wana gospel ambao walianza mziki mbele yako. Au wana gospel tunakuja kuchukua Fisto Chumbo pamoja na David, ni wana gospel wa zamani sana ambao walianza mziki hapa. Na pia tukiangalia hawana akaunti ya YouTube. Na wewe mtoto wa siku hizi tu unapiga viewers sana YouTube. Kitu gani ambacho unakiona kiliwazuia sana kufungua akaunti zao za YouTube?
Yawezekana labda hawakupata hizo idea mapema, na unajua zamani watu wengi kwanza walikuwa hawajui anafanya nini, yani anaimba ili mradi tu amepata management inamwambia nenda studio, rudi shuti, aelewi. Lakini kwa sasa hivi watu wengi ndio wameanza kugundua siri, kuna kitu fulani hapa, kuna kitu fulani, na ndio maana wameanza sasa. Kama Fisto Achumbo. Yaani sasa hivi sasa ndo amefungua, sijui ndo amefungua sasa channel yake kama unavyojua nini. Ila zamani walikuwa wanafanya kazi kwa channel za watu wengine, ina maana walikuwa hawajagundua hicho kitu labda. Inawezekana. Yeah.
Kwa mfano mtu anakuita eti kwamba mimi bwana Feby nataka tufungue account, nataka tufanye kazi mimi na wewe, na mimi nina account yangu, unaona eh? Kwa hiyo wewe Feby inabidi uachane na account yako kwanza, ili nyimbo zako ambazo nitaanza kutumia hela, unaenda studio nini na gharamia kila kitu na posti kwangu, alafu wanakuambia uachane na kuposti kwenye akaunti yako kwenye nyimbo zako zote ambazo utaanza piga. Hiyo kauli vipi hapo?
Kila kitu kinaenda kwenye mkataba na makubaliano na maelewano ya watu wawili.
Ndio.
Ila sidhani kama naweza nikaacha akaunti yangu, yaani kwa nilivyojipambania hadi kufika hapa nilipo.
Ndio.
Kwa hiyo akaunti yangu, alafu huyo mtu aje aniambie niache akaunti yangu, kidogo ni swala gumu, ila kama nilivyoongea ni maelewano ni makubaliano.
Ndio.
So hayo mengine ni ya inbox sasa.
Kwa hiyo huwezi ukashauria hata yule mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi nakubali ba.
Yaani hapo kukubali moja kwa moja hapana. Kwa sababu huwezi kuacha nyumba yako inaungua hapa afu eti ukasaidia kwanza ya jirani.
Ndio.
Unaanza ya kwako kwanza, unazima moto, then ndo unaenda sasa kwa jirani. Sasa mimi niache kwanza ya kwangu ili nikaokoe ya kwake. Sasa I make sense.
Hiyo haikai vizuri.
Haikai kabisa.
Asante sana. Tuende kumaliza kipindi chetu, na pia nataka niulize kitu ambacho sasa hivi kinahusu wewe. Watu wengi sana wanaongelea kitu kuhusiana na wewe kwamba wewe unakuja tu siku hizi na unaanza kupiga hit song, inakuaje Feby tu mtoto wa siku hizi aanze kuvuma mbele ya sisi wakubwa ambao tulikutania kwenye game. Changamoto gani ambazo unazipitia kwenye wenzako wana gospel ambao uliowakuta kwenye game dada?
Siwezi kujua wanahisije. Ni siri zao kwenye mioyo yao.
Ndio.
Kama nilivyoongea mwanzoni, kama ulinifata vizuri.
Ndio.
Kuna wale ambao wanakufikiria mazuri na ambao wanakufikiria mabaya. Na hivyo hivyo hata kwa wana gospel, kuna wale ambao wanapendaga yani mimi nimeshakaa hapa nikae tu, yani asije mwingine wa kunitikisa.
Unaona? Na kuna wale wengine wanaona tu kawaida na kuna muda anakusapoti kabisa, ajali nini, na watu wanashindoga kuelewa kitu kimoja. Kuna kipaji na nyota. Unaweza ukawa una kipaji, unaimba vizuri kabisa, una sauti nzuri, unaandika nyimbo nzuri, lakini nyota yako kama wakati wake wa kushine bado, utabaki pale pale na unafanya vitu vizuri. Hadi watu wengine wanasikia wanasema, "Ah, yule fulani havumi lakini yumo." Ina maana unajua, lakini nyota yako bado haijashine kabisa. Sasa inawezekana mimi nafanya vitu vya kawaida, lakini Mungu akanibless, kanyota kangu kakaanza kuchomoza chomoza ile miale ya mwanga.
Chap chap.
Ehe. Naamini tu mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Asante sana. Bana, twende kuweka chini kwenye interview yetu sisi na Da Feby. Tusirefushe sana kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Mimi naitwa Roni Nyombinyo aka Kantu Dede, nikiambatana na dada yangu Feby. Mambo ni mule mule, mambo ni mwanga tu. Bwana Yesu anabariki kila engo. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia watazamaji wa TWM, pia mashabiki wako ambao wanaendelea kukufuatilia kwenye YouTube yako channel na kwenye mitandao yote ile ya kijamii?
Yeah, kwanza kwa mashabiki wa TWM, Wazidi kufuatilia TV yetu pendwa hii, na kwanza niwashukuru sana kwa sababu mnatusapoti sana wana gospel.
Asante.
Unajua TV za hapa kwetu wanazoea tu watu wa kina Bongo Flava, Nyago ametoka Dar, sijui nini. Yaani ndo anashobokewa sana, si wengine tunakuwa kama tumesahaulika. Yaani kuna muda hadi unaweza ukawaita wasije.
Maskini.
Lakini tunashukuru kwa sapoti hii ambayo mnatupa na mashabiki wazidi kufuatilia kwa channel hii ya TWM, wazidi kusabu viewers na comment hapo chini kile ambacho umeona hakiko vizuri au kiko vizuri, basi kwa maoni yako nitayaona. And wale ambao wananifuatilia Feby kama Feby, ndo mimi hapa ninayeongea hapa, Feby kama Feby anayesumbua mtandaoni.
Asante sana, asante sana.
Wazidi kunifuatilia, wazidi kusabu, wazidi kunipa viewers zaidi ili nifike mbali mtoto wenu.
Asante sana. Lini tutarajie albamu nyingine kutoka kwa Feby?
Albamu bado kabisa, sijaona uwezo huo.
Haipigi.
Ila hivi karibuni tu kuna kitu kingine bado kinajidownload, kinakuja.
Kinataka kuiva vile. Asante sana bwana, ulikuwa nami Mwanzo Mwenga kutoka uwanja wa TWM, na hii hapa ni Tajiri wa Umoja TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na pia usisahau kwenda kwenye akaunti ya Da Feby kusubscribe pia, na ukiacha comment pale atakuwa na kuona zaidi sana kila wimbo wake ambao anazidi kutoa. Asante.